Ya, kwa jina naitwa ASP Hashim Abdallah, ndio katibu wa mashindano haya ya veteran Tanzania. Tumeanza mwanzo mzuri. Hii ni mechi ya pili. Ligi yetu ilianza toka tarehe 25. Uhuru nafikiri walikuwa Dar es Salaam ugenini, walishinda mechi kwa goli 5. Kwa hiyo mwendelezo mzuri. Hii ni mechi ya pili ambayo niliamua kuja kuangalia live na kuangalia timu zinaenda, lakini kwa kweli tumeona wakubwa wengi wa umati wa watu umefika leo hapa kweli, badala ya kutukatisha tamaa wametuambia tu keep it up, kwa sababu jambo ni zuri na mpira kama ulivyoona vijana wetu wanaochipukia sasa hivi kuna vitu vya kujifunza, na tumefanya fursa hizi kwa nyingi. Mojawapo ni kutengeza network, jengine ni kuonyesha kwamba walifanya nini wakubwa ili vijana nao waweze kuiga. Lakini chengine kikubwa zaidi ya chote ni kutunza afya, kwa sababu baadhi ya wachezaji wanapotea, hawajui wanaenda wapi, lakini sasa ni wakati. Mfano Simba itakuja hapa, watawaona wachezaji wa zamani wa Simba wako wengi, watakuja kuwaona kina Malota Soma, watamuona kina nani hawa kina Mustafa Hoza, watamuona Jabu Bita Joni, umeona. Kwa hiyo ni jambo jema kwa kweli na tumeona tuna mafanikio. Kuna mbele kuna kitu ambacho tunakiona kizuri zaidi. Nafikiri Watanzania watazidi kuenjoy. Sasa hivi leo kuna mechi Shinyanga, nilipata taarifa mpaka sasa hivi ni goli 2-2. Simba kule wanaendelea Chamanzi mpaka sasa hivi Simba anaongoza 6, baada dakika zilikuwa zimebaki chache. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni mwendelezo mzuri. Kesho tuna mechi zinaendelea, inaendelea vizuri. Ilula kule Iringa kuna mechi kesho, nafikiri wanacheza Royal Family ya Morogoro wanacheza na Ilula ya Iringa katika uwanja wa Samora. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaleta hamasa kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Shukrani.